Habari, kwa majina naitwa Suzana Eliuta, natoka katika taasisi ya hospitali NSK Hospitali ambayo inapatikana Unga Limited Arusha. Mimi ni muuguzi mkuu katika hospitali hiyo na niko hapa Uhasibu Njiro kwa ajili ya kampeni ya Changia Damu Okoa Maisha. Vigezo ambavyo vinahitajika kwa mtu kuchangia damu, kwanza awe na umri kuanzia miaka 18, awe na kilo kuanzia kilo 50 na kuendelea, na pia awe na afya njema, yani hana magonjwa kama saratani au sickle cell au magonjwa ya kisukari. Kwa wanaume anatakiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 3, na kwa mwanamke anatakiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 4. Na sababu mojawapo inayofanya kuwa hivyo kwa sababu wanawake wanapata hedhi, na wakati wakipata hedhi kuna kiwango cha damu kinapungua kwao. Okay, kitu ambacho unatakiwa kufanya baada ya kuchangia damu, kwanza unatakiwa kupumzika, ule mlo kamili ambao unajumuisha protini, mboga mboga, na mboga mboga pia zina madini ya chuma ambayo yanasaidia katika utengenezwaji wa damu kwenye mwili. Kwa hiyo tunawashauri wachangiaji wa damu wote kutumia mboga za majani kwa wingi, kutumia nyama kwa ajili ya kuweza kurudisha ile damu ambayo wamechangia Watanzania wengine na kuokoa maisha ya Watanzania wengine. Mtu akichangia damu hakuna hatari zozote za kiafya ambazo anaweza kuzipata. Ila kwa watu ambao wana shida ya damu nyingi, wao ndio waga wanapata shida ya kuumwa kichwa mara kwa mara. Kwa hiyo wakishachangia damu kwa Watanzania wengine, hicho kitu ambacho kinawauma na kinawasumbua kinakuwa hakiwaumi tena. Kundi la damu ambalo tunapataga changamoto sana kulipata, ambalo watu wengi hawana, ni blood group O negative, ndio ambalo kundi gumu watu wengi hawana. Lakini population kubwa ya watu wana kundi la damu group O positive, ambayo wenyewe tunaita kitaalamu ni universal donor, ambayo inaweza kuchangia damu kwa watu wengine wote isipokuwa kwa watu wenye blood group O negative. Wito wangu kwa watu ambao wana sita sita kuja kuchangia damu, ninawaalika Watanzania wote, wazee na vijana, wachangie damu, waokoe maisha ya Watanzania wengine ambao wako katika hatari ya kupoteza maisha. Changia damu, okoa maisha.
Hivi nini ambacho kimekufanya mpaka leo tunakuona hapa unashiriki katika zoezi la kuchangia damu salama?
Nimependa, nimeona watu wanachangia damu, kwa ili kusaidia hii damu inaenda kusaidia wengine huko mahospitalini. Kwa na mimi nikauiwa nichangie, kwa maana kuna maisha ya mtu fulani mmoja naweza nikaokoa.
Mimi kilichonisukuma kuchangia damu, yaani nimependa sana, napenda sana kuokoa maisha ya watu, sasa kina mama, sasa na wale wengine wanaopata ajali wanapoteza damu nyingi sana, ndio hicho kilichonisukuma nichangie damu.
Ina maana huna uoga wowote tukiangalia ile masindano mara sijui damu yako naiona, hukuwa na pressure yote?
Kweli nilikuwa na pressure, maana sindano mimi naogopa sana sindano. Lakini kwa sababu ya ile ndani kutaka kuchangia damu ikabidi nijitahidi nijikaze.
Tupe neno ambalo linaweza kutuhamasisha sisi ambao tuna uoga uoga, pressure, masindano, damu tunaogopa, tu influence kidogo.
Wenye uoga yani wasiwe na uoga, maana hapa yani kila kitu kinaenda vizuri, hamna maumivu. Kusema kuna maumivu sana hapa, utapata maumivu sawa sindano lazima, maana unaingiza kwenye mwili. Ni kidogo tu maumivu. Kwa hakuna maumivu mengine tu ni ya sindano basi.
Ninachowashauri tu, hamna madhara yoyote utakayopata ukichangia damu, ila tu ni kwamba ni hali ya kujitolea tu. Yaani wasiogope, waendelee kuchangia damu kama sisi, ili tuendelee kuokoa watu kupoteza maisha.
Ya kwanza inasaidia maisha ya mama wajawazito kipindi wanajifungua, inasaidia wale wanaopata ajali ambao wanapoteza damu nyingi.